Habari gani mwanafamilia wa 2GS Online, na tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Video ya Sabra imemfikia Juma Lokole. Video ambayo Sabra imeweza kupostiwa kwenye peji za udaku ikimuonyesha Sabra akiwa anacheza na anatikisa kweli kweli kile ambacho alipewa na mama alichobarikiwa na Mwenyezi Mungu, yani nyama zipo, na wanasema kwamba ni mitego hiyo kuhakikisha ndugu yetu ambaye ni Isiaka Mtoro anarudi kwa huyu mwanamke. Lakini unaambiwa mwanaume akisha kuchoka na akakwambia tunaachana, huwa anamaanisha. Na unaambiwa ilikuwa Isiaka alikuwa amemwacha toka mwanzo. Yaani alimwacha, sababu ya kwanza iliyompelekea kumwacha ni kwa sababu alikaa naye muda mrefu sana, afu mwanamke hakubahatika kupata naye mtoto kwa kipindi hicho, miaka mingi sana, mpaka pale ambapo aliamua kumuoa QueenDareen, na ghafla tu amemuoa within a short time of period akawa amebeba mimba, akawa ni mjamzito. Sasa naye mwanamke huyu baada ya kubeba mimba, na huyu naye Mungu akamfungulia njia tayari na akawa amebeba mimba. Isiaka akabidi tena arudi kwa mke mkubwa, akawa na kidogo anashare pati zote mbili. Sasa hivi amekuja kuachana, wameachana kweli kweli, kila moja na maisha yake. Sasa hizo video wanaamini wabongo zinatumika kwa ajili ya kumshawishi mwanaume. Juma Lokole pia kwenye page yake ya Instagram ameweza kuchukua hiyo video ya kwake Sabra akaposti. Mtu angalia kwanza video afu tuone alichoandika Juma na watu wanasema nini kwenye comment section baada ya kuwa imepostiwa video hiyo. Kama umetoka kuangalia, huyu akasema kwamba hey, Juma Lokole akasema kwamba hey, Sabra kachachuka siku hizi. Ni hatari, Sabra kachachuka sana. Wale kama mnavyoambiwa tulieni kwenye ndoa huku mtaani hapaeleweki, mnadhani ni utani, huku ni nginja nginja tu. Sasa angalieni mwenzenu kinachomkuta. Wakiambiwa tulie kwenye ndoa hawaeleweki. Tulieni kwenye ndoa. Of course wanawake bana, unajua ukiwa naye akiwa kwenye ndoa au akiwa ameolewa huwa anahisi nje kuna maisha bora kuliko ya pale kwake alionayo. Kwa hiyo walio wengi wanamwaga kujaribu kutesti hata kuleta fujo tu kama mimi niachike. Kibaya zaidi wanawake unakuta kuna ile moment ambayo kuna wanaume ambao wanakuwa wanamtongoza, wanam DM, wanamessage, wanafanya nini, wanam WhatsApp. Kwa hiyo anajiona kwamba yes, sasa hivi mimi napendwa bana, mimi napendwa, huyu mwanaume anitishi. At the point tu unaamua kujiondoa kwa yule mwanaume, ndio pale pale ambapo mambo mengi yanaanza kujifunga. Unabaki tu ni kutumika tu afu naachwa. Sasa ni bora ukishapata baraka, bahati ya kuolewa, Mwenyezi Mungu ametia baraka zake, akisema kwamba wewe ukawe mke wa fulani, halafu na wewe ukaleta nyingi, Mwenyezi Mungu anakupa adhabu pia. Unasema kwamba kabisa mtaani pagumu, ona ndugu yetu sasa hivi ameanza kuwa kichaa kabisa. Wasema na hapo bado hajasema mpaka aseme. Wasema kumbe ni kweli ndoa stara imemtoka stara nayo imeenda zake, na kule dada yetu anayo stara ametaradadi kweli kweli. Kwamba ndoa ni stara. Kwa hiyo kwa huyu tayari imeshamtoka na maana hajistiri tena kama ambavyo alikuwa anajiweka mwanzoni. Lakini upande wa pili kwa QueenDareen kidogo mambo yamekuwa fresh, anajistiri vizuri na maisha yanakuwa ni safi kabisa. Wasema kwamba yani mtu akijipa furaha sisi tena tunampa mawazo. Nchi ya moto hii. Nilijua house girl huko Oman kapewa dakika 5 za kuenjoy, akaona aingie TikTok chap, kumbe ni Bisabla. Alo, nimeogopa. Haya maisha nimeogopa. Wasema kwamba jamani nimecheka kweli kweli. Wasema kwamba yani kwa kweli mnajua kumkera mtu. Kwani anafanana na Jennifer Kanumba au ni mwanae? Wasema hapo kuna mstaraba na jumlisha, yani kuna weupe wa kuzaliwa na weupe wa dukani. Basi kwamba huyu hawezi kumzaa Jenifer, labda useme ni mdogo wake. Basi kwamba mtoto mweupe kama tishu yuko vizuri sana. Basi kwamba ovyo kabisa, mwanamke hata ajistiri. Sasa kwamba jinsia mwanamke, umri miaka 22, kazi makeup artist, Mkristo, Dar es Salaam Tanzania, awe Mkristo okay. Wasa kwamba mtume huyu dada kashapagawa tayari, yani akili haimo kabisa, yani hata ajui nini anakifanya, ila tu anaona tuliende. Wasa kwamba kuna nati imechomoka, sio bure, aliye naye anampa amani. Wasa kwamba Gigi naye na Gigi na huyu akili yote ni moja, na nguo ya ndani wala hajavaa. Hizi simu jamani zinatotoa ufahamu. Wasa kwamba vijana wanachuchumwa hadi akili ni na marini. Sema kwamba katiwa ndimu kachachuka kweli kweli, kaona ajitafutie tu madanga. Dada watu, mji umekuwa mgumu, biashara haiendi, kwa hiyo imebidi aanze kuposti video kama hizo kujipatia madanga. Ukisikia msemo huu ukisikia msemo huu pele ulipokunya pameota mdodo mtamu sukari, hii ndiyo maana yake. Alikuwa anamaanisha pale ulipokunya. Okay. Wasikwamba mwache atupe raha sie bana. Wasikwamba aliye naye ana mbambamba, hana mbambamba. Dada watu wana enjoy tu, maisha ndo haya haya. Wasikwamba dawa zinaisha jamani, mwache enjoy, si yupo single. Wasema sikieni, ukiachwa unakuwa chizi. Kachangamka kadagaa za bibi. Wasikwamba amwache atafute namna ya kumrudisha mume wake bana. Mwacheni, yeye ndo mbinu zake anazotumia kumrudisha bwana. Wasema hizo video anashutiaga wapi jamani? Background haiendani naye kabisa. Wasema hii darini lazima ailipe tena kubwa kuliko. Wasema ila huyu ndio amekaa kama mwanamke, sio yule dada yenu wa ukoo ambao haujulikani. Yaani huyu ndo amekaa kike kabisa. Sema kalio lenyewe liko vizuri. Chezea kuachwa wewe, kashakuwa chizi, nje pagumu, usipime, bado na mambo mengi yanamsakama kwelikweli. Ndio maana amekuwa kama chizi huyu dada. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Enjoy, baki nasi kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.
Our hearts